Tutafungulia kitambaa chetu. 1, 2, 3. Makofi mengi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa ridhaa yako nitasoma. Mradi wa maji Kitafu Bomang'ombe umezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango.
Mradi huu umetekelezwa kwa fedha za serikali kupitia mfuko wa taifa wa maji, yaani National Water Fund, ambapo gharama ya mradi kwa mujibu wa mkataba ilikuwa shilingi bilioni 3 milioni 392 463 na 389. Mradi huu hadi kukamilika, Mheshimiwa Makamu wa Rais, umetumia kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 814 laki 854 757. Mpaka sasa mkandarasi ameshalipwa kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 420 laki 381 na 568, na utekelezaji wa mradi huu umekamilika kwa 100%. Kwa mwaka huu 2023/24 tumeendelea kubuni mradi mwingine kwa kutumia chanzo hiki kwa sababu kina maji ya kutosha, ambao utahudumia wananchi wa kitongoji cha Matoo katika kijiji hiki cha Kwasadala kwa gharama ya shilingi milioni 997. Mheshimiwa Makamu wa Rais, lengo la mradi huu ni kuwapatia huduma ya maji safi na salama wakazi wa mji mdogo wa Hai.
Wakati mimi nagombea, ahadi ya Chama cha Mapinduzi tuliahidi tutaleta maji. Siku zilivyoanza kukaribia, kama kuna jambo lilipiga kelele muda mrefu ni hili la maji. Na namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea bilioni 3.39. Leo mradi umekamilika, na kama ambavyo umesomewa taarifa tayari umekamilika kwa 100%. Watu wa Hai waliokuwa wanapata shida ya maji leo wakina mama wana uweni kubwa. Kata ya Bomang'ombe ilikuwa na changamoto, watu walikuwa wanaogopa hata kujenga. Leo nakuambia Mheshimiwa Makamu wa Rais, kata ile ya Bomang'ombe watu wanajenga nyumba kwa sababu maji yamepatikana. Nikuombe ili analifahamu Mheshimiwa Waziri vizuri, tuna mradi mwingine wa visima 18 vinaenda Arusha. Tuombe kama ilivyo sera ya maji, basi ile fedha itengwe ili wananchi wanaozunguka kwenye vyanzo vile waweze kupata maji. Lakini nikuombe sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, tupelekee salamu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ili alilotutendea wanahai, tunamwambia wakati wa uchaguzi asihangaike kuja hapa, kura zote ni za kwake, si ndio jamani? Mama Samia oye!
Mradi huu ulitakiwa ujengwe kwa bilioni 300, bilioni 3 na milioni 392. Lakini mradi huu umejengwa kwa bilioni 2.8, zaidi ya milioni 500 zimebaki. Huu ni uzalendo wa hali ya juu. Nitumie nafasi hii kumpongeza mhandisi wa maji wa mkoa, ndugu yangu Munisi. Tumpigie makofi mengi sana sana sana. Maandiko yanasema ukimaliza kazi utavishwa taji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa ruksa yako naomba tumtengenezee zawadi maalum kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Miaka ya nyuma Wizara ya Maji ilikuwa wizara ya kero na lawama. Tulikuwa tukilaumiwa kila kona. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nina machache na maombi tu ambayo nataka niwaambie. Tunatambua mradi huu utasimamiwa na bodi ya Uroki. Bodi kiongozwa na wenyeviti, naomba mnisikilize kwa makini. Ni haki ya mwananchi kupata maji, na tunatambua kabisa ni wajibu wa mwananchi kulipia maji. Niwaombe bodi, ni marufuku kumbabikizia mwananchi wa Hai bili za maji. Bodi ya Uroki, jambo la pili, mradi wenu huu una maji mengi sana, toshelevu. Haitokuwa busara mwananchi anataka kuunganishiwa maji majumbani, unamweka gharama kubwa juu ya maunganisho, anashindwa kuunganisha maji. Lazima tuweke bei halisia kuhakikisha mwananchi wa Hai ananufaika na matunda ya kazi nzuri ambayo inafanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akishirikiana na msaidizi wake wa karibu Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango.
Mheshimiwa Waziri wa Maji, na kushukuru kwa kuisisitizia bodi bili za kubambika. Hii bado watu wanakuzingua tu kwa hili. Fukuza gharama za kuunganisha maji mpaka watu wananchi wetu wanalalamika. Jamani, angalieni maisha yenyewe.
Kwa hiyo nataka kutilia mkazo, sio bodi ya maji ya hapa tu, bodi zote za maji katika taifa letu. Bili za kubambika hapana. Na waziri wa maji ili wamulike na kuwachukulia hatua mara moja, sio kubembelezana tena. Saa nyingine upeleke vijana huko kimya kimya, kama gharama za kuunganisha maji sio halisia, alafu zinachukua siku nyingi. Yaani hawa hawa waliokipigia Chama cha Mapinduzi, halafu kuunganisha maji zaidi ya siku 7 kwa sababu gani? Sio serikali ya Mama Samia, wachukuliwe hatua.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.